Halmashauri ya Jiji la Mwanza imepokea jumla ya pikipiki 18 kutoka serikalini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu na hasa kupitia programu ya EQUIP na LANES ambazo zitagawiwa kwa maafisa elimu kata 18 kwa ajili ya kuongeza ufanisi na utendaji kazi ndani ya kata zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha kata zitakazogawiwa pikipiki hizo ni kata 18. Kata 18 zenye shule 117 na kila kata itapata pikipiki moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kuimarisha usimamizi na matumizi sahihi ya pikipiki hizi, maafisa elimu kata wanapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, mtumiaji wa pikipiki awe na leseni inayoruhusu kutumia chombo cha moto. Mbili, kila mtumiaji asome kwa makini maelezo ya matumizi ya pikipiki yaliyotolewa kwenye kitini cha maelezo ambacho ni Motorcycle Operation Manual, ambayo kila mratibu elimu kata atapewa hiyo manual. Tatu, pikipiki itumike ndani ya kata husika tu. Endapo italazimika kwenda nje ya kata kwa shughuli za kikazi, mtumiaji atalazimika kuomba kibali kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji.
Shule zote zote na kuhakikisha kwamba elimu inaenda mbele, na kama tunavyojua wote, elimu ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo tukisimamia elimu kwa vijana wetu vizuri, wakasoma vizuri, tunajua hata baada ya sisi kutoka taifa letu linasonga mbele. Kwa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafanya kazi kubwa sana, na sisi tumesema kwamba tumekuja kuunga mkono, na wale wote nadhani utatoa maelekezo, lakini wale wote ambao wanapata hivyo vyombo na chini ya usimamizi wa afisa elimu wa wilaya na mkoa, basi vitumike vizuri, vitumike vizuri. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa mfano mimi mstahiki meya na gari nimepewa na serikali ambayo naitumia kwa sababu ya shughuli za serikali, lakini matokeo yake nikuta gari ile naitumia kwa mambo yangu binafsi, hata wakati ambao sio wa kazi natumia gari ya serikali. Nadhani una vyombo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na RC, mtaangalia kuna watu kama hao. Kwa hiyo la kushangaa pikipiki ya serikali inatumika kama daladala, na msifanye kosa kama hilo, itawagharimu sana kwa serikali ya sasa hivi. Najua Mheshimiwa RC, kuna baadhi ya Watanzania bado hawajamuelewa rais wetu anataka nini. Wapo, na sio Watanzania tu, hata watumishi wapo. Mpaka leo hii rais kila siku anaongea anahutubia, lakini bado watu wapo hawajajua dhamira ya dhati ya rais wetu anataka nini.
Tukienda sambamba na hata kwenye mapokezi ya fedha zinazotolewa kwenye shule, umesimamia na kuona hizo fedha zinafika katika wilaya yetu na mwisho wa siku zinaelekezwa kwenye zile shule. Na mpaka sasa hivi kama tunavyojua kwa takwimu tulizonazo kwamba kwenye shule ya msingi tayari zimeshatolewa jumla ya bilioni 2.0, lakini pia imeelekezwa jumla ya fedha bilioni 2.2 kwenye shule za sekondari. Hizi fedha zikienda sambamba na kauli ya serikali ya elimu bila malipo zimefika katika maeneo husika, na halmashauri imeendelea kusimamia na kuona kwamba utekelezaji wa hizo fedha na maelekezo yanasimamiwa vizuri. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hii fupi, pia hata ufaulu haujakaa vibaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufaulu tukianza kuangalia kwamba kwa 2015 mpaka 2017 tathmini zinaonyesha kwamba tumesonga, tumenyanyuka. Kwa shule za sekondari ufaulu uko 79%, ambapo kwa mwaka jana 2017 tulishika nafasi ya pili kimkoa. Lakini vile vile kwa shule za msingi ufaulu kwa 88.7% tulishika nafasi ya kwanza kimkoa. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli jitihada bado zinaendelea kufanyika, na nipende kutumia fursa hii pia kuwashukuru sana wana maafisa elimu kata Kwa namna ambavyo wanajituma, wameendelea kupita katika shule mbalimbali wakishirikiana na timu za ukaguzi, lakini vile vile wakishirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba elimu inapewa, elimu inatolewa kadiri ya maelekezo ya serikali.
Kwamba leo kupitia mpango huu mahususi maafisa elimu kata zetu 18 katika jiji la Mwanza wanapata pikipiki. Na sio tu hapa, maana hii ni kwamba halmashauri zote 8 za mkoa wetu maafisa elimu kata wote wanapata pikipiki na zimefika zote. Kwa hapa ni eneo moja tu, inawezekana nisipate fursa ya kwenda kwenye halmashauri zote 8 kwa sababu itabidi ichukue muda na pikipiki zimeshafika. Niko hapa nimeambiwa na afisa elimu nitaenda Sengerema, sijui nitaenda na Buchosa, sijui Ukerewe, sijui Kwimba. Inawezekana halmashauri 2 3 wakaenda maafisa wangu wengine au viongozi kukabidhi. Lakini mimi niwaambie walimu wa jiji la Mwanza, mnafanya kazi nzuri. Changamoto zipo na ndio maana wote sisi tupo. Tukishirikiana, manake hata hizo changamoto zitapungua na mwisho wake zitaisha kabisa. Kubwa tuendelee kushirikiana na serikali na mfumo mzima wa serikali ili tuweze kuzipunguza na kuziondoa kabisa hizi changamoto. Lakini siwezi kubeza kwa ajili ya changamoto hizo chache nikaacha kutambua mchango mkubwa na juhudi kubwa ambazo mnazifanya. Tukitizama matokeo, mkuu wa wilaya akasema yanaonyesha kuna watu wako kazini, lakini kuna mapungufu baadhi yetu wachache inaonekana kabisa wanafanya kwa makusudi. Tusimamie hela za elimu bila malipo zinazoletwa na serikali, ile ruzuku. Wakuu wa shule na walimu wengine tunahusika, tushirikiane. Fedha ile si nyingi sana isiposimamiwa, lakini ikisimamiwa kila mwezi inaweza kuleta mabadiliko na kila mtu akaona. Fedha zile zisiwe za siri ya baadhi ya watu tu kwenye shule. Siku zote nasema hili. Kwa hiyo wote tushirikiane, kwa sababu mwisho wa siku watoto wetu watapata elimu bora, lakini vile vile nchi yetu itasonga mbele. Huwezi kuwa hii pikipiki sasa unasema angalau nimepata unafuu. Yaani leo ukitoka hapa na pikipiki, wewe cha kwanza kutafuta kijana wa bodaboda, mnaanza kupiga hesabu utakuwa unaletea ngapi kila siku. Hiyo sio malengo ya pikipiki hizi. Pikipiki hizi tunataka tuone jinsi afisa elimu anavyoweza kuzungukia kwenye kata yake, na tutaweka utaratibu maalum wa kukagua, wa kushitukiza. RIO ukae na madio wako, tuweke utaratibu wa kufuatilia sasa maafisa elimu kata jinsi wanavyokagua elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya watu wazima, elimu ya sekondari. Hatuwezi kwenye shule kukawa na walimu watoro wa kupindukia wakati afisa elimu kata ana usafiri. Unasubiri tu mkuu wa mkoa alitoe vimeseji, hapa kuna mwalimu mwenzetu afundishi, sisi tunabanwa tunafundisha mpaka asubuhi mpaka jioni, tuna vipindi sijui 30, mwenzetu hafundishi mpaka mkuu wa mkoa akashtukize.
Pikipiki hii itaturahisishia kazi katika kufanya ukaguzi katika shule mbalimbali zilizokaa maeneo ya mbali. Hivyo basi upatikanaji wa pikipiki hii itasaidia kurahisisha kazi zetu. Awali tulikuwa tunatumia pikipiki za kukodi au usafiri wa kukodi, lakini kwa sasa mambo ni safi kabisa.
Usafiri huu utaturahisishia katika ufuatiliaji wa shule zetu katika kata zetu. Ufuatiliaji utakuwa ni mwepesi wa kuzifikia shule zetu katika kata kwa wepesi zaidi. Pamoja na jitihada tulizonazo za ufuatiliaji wa shule zetu mara kwa mara, lakini Kuna baadhi ya kata kidogo ufuatiliaji ulikuwa ni mgumu kulingana na mtawanyiko wa shule. Unakuta shule kutoka shule moja kwenda shule nyingine kuna umbali kidogo. Kwa hiyo hata kama una shughuli za haraka zile kidogo zilikuwa zinasababisha kidogo ucheleweshaji wa ufanikishaji wa malengo mapana ya elimu. Lakini pia baada ya kupata hivi vyombo vya usafiri, sasa sisi ni kiunganisho cha karibu sana kati yetu sisi maafisa elimu kata, wakuu wa shule pamoja na maafisa elimu walioko katika ofisi za jiji, maafisa elimu wilaya. Kwa hiyo kutoka katika shule zetu kuja katika hizi ofisi zetu za jiji katika halmashauri ya jiji ambazo ndizo karibu shughuli zetu za kila siku, unapata taarifa shuleni, unaziwasilisha jiji.
Kata ya Isamilo na jumla ya shule 15. Shule za sekondari ziko 4, 2 za serikali na 2 za binafsi. Shule za msingi ziko 11, 8 za serikali na 3 za binafsi. Mazingira ya Isamilo yanaeleweka kwamba ni ya mlima milima. Baadhi ya shule ziko milimani na ziko maeneo ya mbali kidogo. Kwa hiyo usafiri huu utanirahisishia kuweza kusafiri kuelekea maeneo hayo ambayo ni ya milimani. Pamoja kwamba baadhi ya shule ziko katikati ya jiji, lakini baadhi ya shule pia ziko huko milimani. Kwa hiyo usafiri huu utarahisisha shughuli yangu kuweza kuzifikia shule karibu zote kwa siku moja.